Habari, naitwa Elizabeth Michael. Save My Valentine ni kampeni niliyoanzisha tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 ikiwa na lengo la kuwagusa wahitaji. Kwa kufanikisha kampeni hii, nilianza kwa kuuza nguo zangu kupitia mtandao na niliamini kwa kufanya hivi ningeweza kushare hii baraka na watu wengine. Nguo zilizouzwa ni nguo 67 kati ya nguo 67 nilizokuwa nazo, nikimaanisha nguo zote zilinunuliwa. Kutokana na watu wengi kuguswa na sio wote waliokuwa na nafasi ya kupata nguo, nikaona ni vyema niwashirikishe na wao kwa kuchangia vitu mbalimbali kama nguo, vyakula pamoja na pesa. Ikiwa leo ni hitimisho la kampeni hii, ningependa kuwashukuru watu wote mlioguswa na kushiriki na mimi katika kampeni hii. Mbarikiwe sana. Valentines wangu kwa mwaka huu ni Faraja House pamoja na Tosamaganga Orphanage Center, vituo vya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu vilivyopo mkoani Iringa. Wamekuwa Valentines wangu kwa sababu kutokana na research ndogo niliyoifanya, mkoa wa Iringa umeonekana kuwa na idadi kubwa ya watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Mbali na changamoto hiyo ya kimkoa, pia niliguswa na changamoto zao binafsi kama vituo. Kituo cha Faraja House kimeanzishwa mwaka 1997 na katika kipindi chote hiki kimekuwa kikilea watoto yatima na wasio yatima lakini wanaoishi katika mazingira magumu. Na pia katika kipindi chote hiki wamefanikiwa kuwa na watoto waliohitimu katika ngazi mbalimbali kama ualimu, udaktari, upadri, uwakili na wengine wengi. Miezi kadhaa iliyopita kituo hiki kilipata maafa ya moto ambayo yalipelekea majengo pamoja na samani za ndani kuharibika. Pamoja na changamoto hiyo aliyopata, niliguswa kuona jitihada za ujenzi wa majengo mapya, japokuwa sehemu kubwa ya miundombinu ya majengo hayo mapya haijakamilika. Tosamaganga Orphanage Center ni kituo ambacho pia kinalea watoto yatima na ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini kituo hiki kina zaidi ya watoto 60 ambao umri wao ni kuanzia siku moja mpaka miaka 5. Na watoto hawa wengi ni wale ambao pengine wakati wa kujifungua mama zao walipoteza maisha, au wengine wametelekezwa na wazazi wao, lakini ni wadogo. Guys, we're done.